Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, tunaamini kwamba Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo ndio ambayo inasimamia mambo yote ya kisanaa, wasanii na vyovyote ambavyo vinahisi tamaduni kwa nyumbani hapa Tanzania, na ni wizara ambayo iko chini ya ndugu yetu Dr. Harrison Mwakyembe pamoja na naibu waziri wake ambaye ni Mheshimiwa Juliana Shonza. Hawa ndio ambao wamesimamia wizara hiyo kuhakikisha kwamba wanaifikisha sanaa mbali zaidi na kuhakikisha kwamba vijana mbalimbali wanaweza kujiajiri pia kupitia sanaa hiyo, na inaweza kuingizia kipato na maisha yanaweza kuendelea pia. Lakini wiki hii hapa ilikuwa ni wiki ambayo sanaa ni kama ilikuwa imeingiliwa, na naweza kusema hivyo kwa sababu nilikuwa naona matukio mengi sana ya watu ambao wako kwenye mwamvuli wa sanaa wakifanya matukio ambayo kwa kweli kwa haraka haraka unaweza ukasema kwamba ni ya uvunjifu wa maadili kutokana na viashiria kadhaa ambavyo vilikuwa vinaonekana kwenye matukio hayo. Na miongoni mwa matukio hayo ni ile picha iliyovuja Gigy Money kwa jinsi ambavyo inaonekana, lakini pia ile clip ya video ambayo inaonekana ya Amber Rutty pia ni moja ya vitu ambavyo vinafanya tuone kabisa kwamba dao kwa upande wa sanaa ulikuwa umeingiliwa wiki hii. Lakini pia hata ile clip ya Wema Sepetu ambaye ni msanii wa filamu hapa Bongo pia ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo vilifanya baadhi ya watu kujiuliza maswali mengi sana kwamba sanaa imekutana na kitu gani pia katika wiki hii hapa hivi. Na ni wiki ambayo baada ya clip ya Wema Sepetu kuweza kuvuja na yule jamaa ambaye yeye kwa mwenyewe anasema ni mume wake mtarajiwa, ni kwamba watu wengi walianza kuona mawazo mengi ikiwemo comments nyingi pia. Miongoni mwa comments ambazo zilikuwa zinaonekana ni kwamba Wema Sepetu ni kama amedata hivi, umaarufu umemlevya mpaka anaamua kufanya vitu ambavyo kwa kweli kwenye jamii havistahili pia. Kwa ilikuwa ni baadhi tu ya maoni ya watu ambao yalikuwa yanadondoka baada ya watu kuona hiyo clip. Lakini wengine walikuwa wanasema kwamba mbona ni kitu cha kawaida tu, though kimerekodiwa, lakini ni kitu cha kawaida tu. Ubaya ni kwamba Wema tayari ni kioo cha jamii, ndo hapo ambapo ugumu unakuja. Lakini kuna watu wengine ambao si vioo vya jamii na wanafanya vituko kama hivyo pia. Kwa hiyo hao walikuwa pia ni baadhi ya maoni ya watu ambao yalikuwa yanadondoka baada ya watu kuona ile clip ya Wema Sepetu akipata ile deep kiss na jamaa ambayo inasemekana kwamba ni future husband wake. Sasa baada ya klipu hiyo kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na wadau mbalimbali wa sanaa kuweza kuwa na mawazo mengi ikiwemo maoni tofauti pia, yeye mwenyewe aliamua kuchukua time yake na kuita waandishi wa habari na kuamua kuomba radhi kwenye kile ambacho kilitokea na kusema kwamba amekosea. So akaomba radhi kwa ndugu jamaa na marafiki waweze kumsamehe na mambo mengine yaweze kuendelea pia. Lakini pia wazazi wake pia aliwa mention kama baadhi ya kundi ambalo anatamani sana kuweza kupata msamaha wao, na akasema tayari imeshatokea, kwa hiyo hakuna namna zaidi ya kusamehe tu, hicho ndo ambacho kingekuwa cha msingi zaidi. Na baada ya yeye kuomba radhi pia maoni yakaendelea kuwa mengi sana, wengine wakimpongeza kwa kile ambacho amekifanya kwamba ni jambo la kishujaa kuweza kutambua kwamba umekosea na kutoka front na kusema kwamba unaomba radhi ili maisha yaendelee. Lakini wengine wanasema kwamba hata ukiomba radhi umeshafanya tukio kama hilo, bado endelea kutengeneza picha ya kwamba ni tabia yako pia. Na mmoja wa watu ambaye alipata nafasi ya kutoa maoni yake pia alikuwa ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania. Huyu ni mzungumzia Godfrey Mngereza, ambaye kwa upande wake alisema Wema Sepetu msamaha wake ule ni wa kinafiki, na sababu ya kuuita msamaha wa kinafiki ni kwa sababu si mara moja Wema Sepetu amekuwa akifanya matukio ya namna hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Ni zaidi ya mara moja ambapo amekuwa akifanya matukio kama hayo ambayo yanaonyesha kabisa uvunjifu wa maadili. Kwa hiyo kile kitendo cha yeye kutoka mbele na kuomba msamaha, anaona tu kama ni unafiki ambao ameamua kufanya, na akaiomba pia mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuweza kuchukua sheria kali kwa Wema Sepetu na watu wote ambao wanafanya vitendo vya namna hiyo, ili iweze kuwa fundisho pia kwa wote ambao wanafikiri kwamba sheria ni ya kuchezea pia. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa upande wa Godfrey Mngereza ambaye ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA pia. Na baada ya komenti hizo za Mngereza pia Niliona ndugu zetu wa bodi ya filamu pia waliweza kutoka mbele na wao kwa upande wao walitoa adhabu ambayo kwao waliona kwamba inastahili kwa Wema, na ni adhabu ya kifungo cha muda usiojulikana, na walisema wanatoa muda usiojulikana ili waendelee kumfuatilia Wema kama atabadilika au ataendelea na tabia yake pia. Kwa hiyo wametoa adhabu ya muda usiojulikana ili kuendelea kummonita Wema kuweza kujua kwamba atabadilika baada ya kupewa adhabu hiyo, na kwa kile ambacho amesema kwamba ameomba radhi, kwa wataendelea kumfuatilia kuweza kuhakikisha kwamba wanajua ni kitu gani sasa kitabadilika kwenye maisha ya Wema Sepetu baada ya kuomba radhi na vitu vingine kama hivyo. Na baada ya kupata adhabu hiyo pia wengine walikuwa wanasema ni adhabu ndogo sana baadhi ya watu, kulingana na Wema Sepetu si mara ya kwanza clip kama hizo zinavuja kwenye mitandao ya kijamii, si mara ya kwanza. Kwa baadhi ya watu wanasema kwamba kama bodi ya filamu bado imempa uhuru mkubwa sana, labda ataendelea kufanya vitendo kama hivyo, kwa sababu wengine wanasema kwamba Wema sasa hivi ana miaka 30. Sasa ukiona anafanya vituko kama hivyo bado unaweza kujiuliza mara mbili mara tatu, ni kwamba anatengeneza taifa ambalo linakuwa la mrengo gani pia. So unaweza kuona jinsi ambavyo comments za watu zinamiminika zinakuwa nyingi sana baada ya adhabu hiyo kutoka ya ndugu zetu wa bodi ya filamu ambao wamempa adhabu ya kusimama kufanya filamu kwa takriban muda usiojulikana pia. So ni moja ya adhabu ambayo ameipata bidada kuitwa Wema Sepetu kutokana na ile clip yake kuweza kuvuja pia. Sasa pia amepatikana naibu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Juliana Shonza, moja ya kina mama ambao wanasifika sana na kuweza kupambania sanaa, kuhakikisha kwamba maadili pia yanazidi kulindwa vizuri sana, kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanafanya vitendo vya uvunjifu wa maadili aidha kwenye mitandao au kwenye kazi za sanaa anawashughulikia ipasavyo. Pia alipata nafasi ya kuweza kuzungumzia swala hilo la Wema Sepetu, akatoa mawazo yake kwa upande wake, ambacho amesema kwamba afikiri kama ni utoto kwa kile ambacho anakifanya Wema, kwa sababu Wema ana miaka 30 yeye na wamepishana mwaka mmoja tu, kwa nini yeye hajafanya vitendo kama hivyo kama ni utoto? So anachofikiri ni kwamba basi tu ni hulka ya mtu imekuwa hivyo na ndio maana anafanya vitendo kama hivyo pia. So hicho ndio ambacho amekisema Juliana Shonza, na akasema pia adhabu huwa zinatoka kwa mtu ambaye anafanya vituko kama hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Hakuna huruma ya adhabu, na ni adhabu ambayo inatolewa ili kuhakikisha kwamba watu wote ambao wana tabia za namna hiyo wanaweza kujifunza jambo, lakini pia kwa wengine ambao walikuwa wanawaza labda kuja kufanya matukio kama hayo pia wanaweza kupata elimu kupitia yule ambaye anakuwa amepewa adhabu, kwa sababu ni vitendo ambavyo havitakiwi kwenye jamii na si vya kuendelea kuvichekia na kuvifumbia macho pia. Lakini kingine ambacho amesema adhabu ambayo imetoka kwa Wema Sepetu ni adhabu ya bodi ya filamu Tanzania, lakini sio adhabu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA itatoa adhabu yake kwa upande wake, lakini upande wa kwanza ndo huo wa ndugu zetu wa bodi ya filamu wametoa adhabu yao kwa upande wao. Kwa hiyo tunasubiri kuona kwa upande wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA wenyewe watatoa adhabu gani, na kama ambavyo tunafahamu pia kuna sheria ya cyber crime pia ni moja ya sheria ambayo inadili na wale wote ambao wanafanya vitendo ambavyo sio vya kihaki au vya kisheria kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nafikiri pia watatoa kauli yao pia kutokana na matukio ambayo yamekuwa yakitokea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa na akifanywa na watu maarufu pia. So tunasubiri tuone kitu gani ambacho kitatokea weekend hii kuelekea Jumatatu ambayo tunaenda kuianza wiki. So ni baadhi tu ya matukio ambayo yamekuwa makubwa sana sana wiki hili hapa, na miongoni mwapo ni hili la Wema Sepetu ambalo limetrend sana, na nafikiri ni kutokana na ukubwa pia wa jina lake. So ni moja ya vitu pia ambavyo vimefanya tukio hili kuweza kuwa kubwa sana. So mimi niseme big shout out sana kwa mnaendelea kutufuatilia. Asante nyingi sana kwa wote ambao mnaendelea kusanuana kwamba ni time ya kuweza kufuatilia stories zetu mbalimbali ambazo tunaziposti ambazo ni za Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Na kama ulikuwa hujasubscribe channel yetu, nikupe tu mchakato. Unaweza ukabonyeza neno subscribe hapo ambalo unaliona limeandikwa hapo, itatokea alama ya kengele, ibonyeza hiyo alama ya kengele na utakuwa wa Kupata matukio mbalimbali ambayo yana trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Huo ndio utakuwa bonge moja la mpango. Lakini pia nakusihi tuendelee kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Lakini pia unaweza ukaendelea kushare links zetu pale ambapo unakutana nazo kwenye groups mbalimbali za WhatsApp, ukashare kwa ndugu jamaa na marafiki pia, ili waweze kupata stories zetu mbalimbali pia ambazo zina trend. So for any comment, dropisha hapo chini sehemu ya comment, tushauri chochote ambacho ungependa kutushauri, pia tutafanya vile ambavyo wanahitaji kuhakikisha kwamba tunakupa kile ambacho unastahili. Pia mniseme big shout out sana kwako na asante sana kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia.